Katika maisha tunayoishi, kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una thamani yake. Haijalishi unapitia katika mazingira gani mazuri au magumu, binadamu tumeumbwa na kasoro. Lakini kasoro zetu zisitufanye kuona wale wenye kasoro zaidi si bora kuliko wengine. Mungu pekee ndiye hujua kusudi la uumbaji wake.
Umesikia eh? Katika maisha ukiwa mwema kwa mtu haina maana yeye kuwa mwema kwako. Miaka 10 iliyopita tuliwahi kuwa na mahusiano. Umesikia eh? Mimi sikuwahi kugombana na wewe. Umenielewa Shonza eh? Mke wangu amekukosa nini wewe? Kitu gani kinachofanya uendelee kunifuatilia? Eh? Mimi nani kwako? Familia yangu inakuhusu nini wewe? Mke wangu na hali yake wewe inakuhusu nini? Kwa nini unamnyanyasa mke wangu? Shonza, nakuheshimu sana. Umesikia? Nakuheshimu sana kuliko unavyofikiria. Tafadhali sitaki uniletee matatizo. Ninaomba usinifuatilie kuanzia leo.
Umemaliza?
Ndio naanza.
Hey, eti ndo unaanza. Usijisifu na mbio baba, msifu na anayekukimbiza upo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa yule mtoto ni wako na inabidi ulipe gharama zote kuanzia nilipobeba mimba nikajifungua mpaka ile miaka 10.
Ngoja nikwambie kitu Shonza. Katika hii dunia hakuna mwanaume mpumbavu akakubali kuchukua kitu ambacho sio cha kwake. Tunavyoachana mimi na wewe, hukuwahi kuniambia kwamba una mimba, umesikia? Hukuwahi kuniambia kwamba una mtoto. Miaka 10 yote ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakutafuta unahangaika tu, nikienda Kinondoni haupo, Magomeni haupo, Buguruni haupo, ndo nimekupata nikaamua mwenye nyumba nije niseme.
Ulikuwa wapi? Sikiza nikwambie kitu. Hayo maeneo unayoyataja sio maeneo yangu, mimi sio kibaka. Umesikia eh? Ninaomba usinifuatilie, usiniletee kesi. Yule mtoto sio wa kwangu. Umesikia Shonza?
Ah, mtoto wa kwako ndani nitarudi, mwisho wa picha ukweli utajulikana kati ya kwangu mimi na wewe nani muongo. Mtoto ni wa kwako baba, na pale ndani nitaingia. Mimi ndo mke mkubwa.
Utaingia wapi?
Nitaingia pale pale kwa kilema wako yule asiwezi kusogeza hata ukucha.
Utaingia wapi? Wewe usimwambie mke wangu kilema, umesikia?
Sijali baba, sijali.
Umesikia? Usimwambie mke wangu kilema.
Kilema, kilema.
Nitakupiga wewe.
Wewe siogopi chochote. Nitakujazia watu baba, nitakujazia umati hapa nikudhalilishe. Siogopi chochote. Piga na huku. Piga na huku baba. Naogopa, piga.
Wewe unajiamini nini? Wewe unajiamini nini?
Najiamini kwa sababu na uwezo wa kufanya.
Usimfuatilie mke wangu, umesikia?
Namfuatilia, sijali lolote. Yaani siogopi. Eti nisimfuatilie mke wako yule mkeo. Mwanamke yule, unaweza kumuita mwanamke.
Hivi wewe umetumwa, ndio?
Nini? Utakufa ugumba, utakufa ugumba kwa yule mwanamke.
Umetumwa wewe.
Utakufa ugumba. Sijali, siogopi, sina habari. Yule ni mtoto wako na mimi ndo Shonza mke wako, ndani tutaingia kupiga tukataa.
Wewe una kichaa wewe, ndio?
Yaani katika wanaume wa ajabu ndio ajabu, unakataa damu yako, umelogwa. Baba umelogwa, una nini?
Hivi wewe unataka nikufanyie nini wewe? Umesikia?
Unipe tulee.
Unataka nikufanyie nini wewe? Umesikia?
Nataka tulee baba mtoto.
Usinifuatilie wewe, umesikia?
Nakufuatilia, nataka tulee mtoto wetu. Tulee mimi na wewe. Mtoto inabidi apate malezi ya pande hizi mbili baba.
Wewe sio mtoto wangu.
Wa kwako.
Sio kwangu.
Kipindi tunafanya kile kitendo kujua kwa unaniacha na mimba. Kipindi tunafanya kile kitendo ulitegemea nini? Mimi nimeruka nyumba ngapi huko? Nyumba ngapi nimeruka nikakufuata wewe? Yani mimi ndo nitarudi, mimi ndo Shonza na yule ndo mtoto wako.
Wewe utakuwa na kichaa wewe. Usinifuatilie, umesikia Shonza wewe? Usinifuatilie wewe. Huyu mwanamke kavurugikiwa huyu, eh? Hakuna wanaume wengine wa kuwatafuta. Huyu atakuwa na kichaa huyu.
Ngasonukukanu wegi alile alilo nsopoke. Ngasonukukanu wegi alile alilo nsopoke alile alilo nsopoke alile alilo. Wezo.
Eh, dada.
Wewe siku zote nawakatishaga hapa. Huko unanyepukia wapi huko?
Nilikuwa nakwenda kumwangalia jamaa yangu mmoja pale. Habari ya asubuhi.
Salama tu.
Ndio.
Lakini naona kama ulikuwa unanyatuka hivi, kama ulikuwa kama unanikimbia, hutaki nikuone.
Hapana, hapana. Bali pale kuna rafiki yangu mmoja anaishi pale, nilitaka nikamsalimia kidogo.
Ah.
Eh, vipi?
Habari za saizi lakini.
Ah, safi kabisa, safi.
Za tangu siku ile.
Ah, ziko njema kabisa dada yangu, wala usijali.
Eti mdogo wangu ajabu.
Eh. Akwilina yuko safi kabisa, Akwilina.
Eh. Unasema kweli?
Ah, yuko safi kabisa mke wangu mimi. Eh. Eh, eh.
Eh, kwa yale mambo mlishayamaliza kabisa.
Yale mambo mimi na mke wangu sasa hivi tunakula kuku kwa mrija.
Eh. Unasema kweli?
Eh. Mke wangu Akwilina yuko sawa kabisa wala hakuna.
Gonga kweli. Huo ndo wanaume sasa, eh?
Eh.
Kumbe ulikubali unani ushauri wangu.
Kikubwa dada yangu, ushauri wako ule uliniingia na nimejaribu kuufanyia kazi. Sasa hivi na Akwilina, mambo burudani.
Safi kabisa, safi kabisa. Hayo ndo maisha, huo ndo unajua mwanaume ni kichwa cha nyumba. Unapoona kuna tatizo linalotokea, unatakiwa mwanaume ndo unatakiwa kufika. Sasa wewe mwanamke mpaka anamweka visingi, mpaka sio anafanyaje, mpaka anamwagia maji kweli, umekaa tu kama pompompo, kama chura kweli. Kumbe ulisikiliza ushauri wangu siku ile.
Mimi na mke wangu tumeshamaliza. Alafu pia ushauri wako ulinijenga.
Umeona?
Niliuelewa vizuri kabisa.
Nipe tano.
Nganga.
Sasa nani gengeni kwako kuna nani, kuna bami?
Bamia zipo za leo leo.
Za leo.
Kabisa.
Nazi hizi.
Nazi mzigo umeingia sasa hivi huko pale gengeni.
Unasema kweli?
Sasa hivi umeingia.
Sasa uniwekee hizi zilizokomaa, maana hapa mimi sasa hivi hapa namaliza usafi, naenda zangu somewhere.
Nazi mbili
Nikitoka huko napitia pale nazi mbili zilizokomaa, usiniletee machanga.
Wala usijali sister, usijali, usijali.
Nazi.
Lakini nazi zimepanda bei, unajua hilo?
We zimepanda bei wapi? Acha upompolilo hapo.
Dada, acha ubaili wewe,
We ubaili wa nini? Tutaongea huko huko bwana. Kwa sawa?
Karibu.
Mbili zilizokomaa, umenielewa? Hey, haya ndio maisha. Unakuwa na mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati, anapambana na vitu. Wakitionkolilo yule anaenda kumnani mtoto wao na balaa lake, hapo tena naongezea lingine. Ase, na kitionkolilo nikija kumuona ataimba haleluya.
Nakwambia leo afe kifa afe beki. Nimemleta mtoto hapa kwao. Unanitumbulia mimacho, nimemleta mtoto hapa kwao. Nimechoka kulea peke yangu. Kwa umemwona mtoto huyu? Kopi ya Solo hii. Unaiangalia? Umemuona nakwambia? Ndo nimemleta mtoto hapa kwao. Nimemleta mtoto kwao. Nataka uongee. Leo amekuishia maneno. Yamekuishia maneno nakwambia wewe, mwanamke usiyezaa wewe. Maana sio mwanamke, wewe ni mfu mtu. Mfu uliye hai. Nimemleta mtoto kwao. Mimi ndo Shonza mwenye mji wangu, nimekuja, nimemleta mtoto mama hapa na hatutoki. Sio mtoto, sio mimi. Wote hapa hapa mama. Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Unanitumbulia macho? Nakwambia unanitumbulia macho. Yaani leo ninaujaza mtaa na wajaza watu. Mtoto kaja huyu. Anataka mtunzo na mwanangu, unaning'inia pale kwenye miguu, umeelewa? Kwenye miguu unaning'inia. Ikiwezekana kiti unabidua. Sawa mama? Nimekuja mwenye mji wangu. Shonza Ngazija Products nimekuja mama. Sikuogopi, sikuofi. Kila siku nikisema mtoto wenu, mtoto wenu, mnaniona mimi chizi, mnaniona mimi taira. Sasa leo ndo nimeamua. Nguo hizo, begi hilo, mimi mama nimekuja, nimetinga mwenye mji wangu nimekuja. Mwenye mji nimekuja. Sawa? Sawa, yani leo kitimtimu kama ndo moto leo nauwasha. Majirani jamani, mwenye mji nimekuja. Nani angalia kihuruma? Unaangalia kihuruma, mimi siogopi mama, leo ninakiwasha.
Sawa, haina tatizo. Shida si ni mtoto tu.
Ndio huyo.
Wewe, kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Kuna nini?
Toka mlete huyu mtoto.
Wewe, sogea huko. Toka huko.
We, unaisukuma damu yako, huyo ndo mama yako na we Solo, unijui mimi?
Wewe, sogea huko, toka.
Solo umenisahau mziki wangu. Solo umenisahau we? Umenisahau baba nini? Nini?
Wewe, hebu nyamaza.
Nini? Nini?
Umesikia? Leo sitaki kugombana wewe. Beba mtoto wako muondoke hapa.
Na leo ndo zitajulikana mbichi na mbivu hapa hatung'oki.
Kikili za unaringa wewe.
Utajua wewe kipindi analala mimi hakujua kama anaacha mtoto wake.
Wewe, usiniletee kesi hapo, umesikia?
Ukujua? Ukujua?
Safi, safi sana. Nafurahi sana kwa kuteni wote mmejirundika hapa. Haya bibi wewe. Unasema mtoto ni wa Solo. Mbona inamisha kichwa vipi? Unasema mtoto ni wa Solo? Nilikwambia lakini ana mwisho wake haya mambo. Yaani mtoto uende ukamuokote huko uje usingizie watu. Jamani, naombeni niwaambieni kitu kimoja. Huyu mtoto huyu sio wa kwako wewe Solo, wala hauna damu naye kabisa. Mtoto na baba yake. Wewe kwa nini usimpeleke mtoto kwa baba yake huko? Si nilikwambia kile unachokifanya hiki sio? Unakuja kumsumbua dada wa watu hapo, unamsumbua sumbua tu kila siku. Unashindwa hata kuiangalia hali yake. Kwa nini unakosa haya? Unakosa hata huruma mwanamke gani wewe? Una haya. Sasa leo nimekuja kuongea ukweli wote. Solo, kaa tu ukijua kwamba huyu mtoto sio wa kwako. Yaani sasa hivi nataka uishi maisha yako ya amani kweli kweli, na nataka wanawake wengine wote wajifunze kupitia hili. Acheni mambo ya kipumbavu. Yaani unaona umeshindwa kudanga huko, umeshindwa kuwadangia waliokupa mimba, huko unakuja kuanza kukusumbua familia za watu, huna haya wewe. Lo, muangalie mwanamke ulivyochutama.
Sikiza ng'ombe Solo. Huyu mwanamke ni muongo, hana lolote. Huyo mtoto sio wa kwako, na hili liwe funzo. Nimeamua tu kuja kuongea haya ili pia liwe funzo kwa wanawake wengine wapumbavu, washenzi kama wewe.
Huyu leo.
Muangalie vile.
Leo nasema leo.